Mapema klabu ya Simba itaachana na kocha wao mpya Zoran Maki ikiwa atashindwa kufikia malengo ambayo wamemwekea. Zoran Maki ambaye ni kocha ambaye amekuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco baada ya kumaliza muda wake pale Simba na kuweza kuvunjana mkataba. Sasa Zoran Maki kama atashindwa kufika pale ambapo Simba wamekubaliana naye kipindi wanaingia naye mkataba, basi itamlazimu aondoke. Mkataba ambao ameingia nao Zoran Maki na Simba ni kwanza, kipengele kimoja ni kuhakikisha anaifikisha timu hiyo katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba itakuwa ni wawakilishi kutoka Tanzania, lakini pia Yanga lakini pia Geita Gold na Azam FC. Azam FC na Geita Gold wao watakuwa kwenye michuano ya shirikisho, lakini Simba na Yanga wao watakuwa kwenye klabu bingwa, ndio vitu kama hivyo, au sio? Sasa wakati anajibu swali ambalo aliulizwa kwenye kipindi cha Sport Bar ya Clouds TV ama Clouds FM, Ahmed Ali ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa Simba aliweza kujibu kwamba kama atashindwa kufika ama kufikia malengo ambayo tumekubaliana kwenye mkataba wetu, basi itatulazimu kuachana naye na kutafuta kocha mwingine, itatulazimu sisi kumfieka, maana sisi tunajua hadhi ya timu yetu, lakini pia tunajua ukubwa wa timu yetu. Kwa hiyo kama atashindwa kufika pale ambapo tumeingia makubaliano atufikishe hatua ya nusu fainali hata fainali, basi itatulazimu sisi kumfieka. Ahmed Ali wakati anajibu swali kupitia kwenye kipindi cha Sport Bar ambacho kinaruka live kupitia pale Clouds TV ama Clouds FM pia. Hii ni Talent TV, wananiita Ali Mshana. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Ciao.